Tuamue tutamtumikia nani? Ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa sababu Mungu wakati ili neno lilitoka alisema, aliambia Musa, kuanzia leo nitakuwa nitaitwa hivyo. Sijui ni Musa aliambia akimtuma Misri, kuanzia leo nitakuwa nitaitwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Israeli. Akasema yeye ni mtakatifu wa Israeli. Basi naamua leo umtumikie mtakatifu wa Israeli. Tembea na yeye, fanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa kitu mlilie tu Mungu. Haijalishi ni siku ngapi, wanadamu tunakuanga na haraka sana ya kupata vitu. Bwana asifiwe, including mimi ambayo niko hapa. Nikiona kitu inachelewa, karibu nimkasirikie Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ako na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka vile Biblia tumesoma hapa, kuna mahali tumesoma hapo katika kitabu cha Ayubu. Imesema huyu mtu ambaye amezaliwa na mwanamke ako na mateso. Bwana asifiwe. Ni njia moja ya kukupitisha katika moto, ndio utakaposhuka katika ile ng'ambo, Mungu ndiye anakupitisha. Utakaposhuka katika ile ng'ambo, uwe mtu msafi. Dhahabu ambayo imepitishwa kwa moto itakapofika ng'ambo ile iko safi. Hiyo ndio inaitwa pure gold. Ile ingine inachomeka hapo ndani na inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuamue leo. Usiangalie eti oh, niamue na nani. Uamuzi ni mimi peke yangu. Mimi ndiye namjua. Mimi ndiye najijua. Bwana Yesu asifiwe. Si eti watoto wangu, mke wangu. Mimi nitasimama katika kiti cha enzi achiel kende. Solo. Mmoja tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa watoto hawa mkienda mtumikie Mungu siku zako za maisha yote, na utaona utukufu wa Mungu ukiwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukosa kukupatia vitu za dunia hii, lakini atakutumia kama Paulo. Paulo alikuwa na mali. Did hatuambiwi kama Paulo alikuwa na mali. Angalia Elia. Hata hakuwa na chakula ya kukula mpaka Mungu anamletea food. Hakuwa na food mpaka Mungu anamletea food na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifanya miujiza ili kwamba Mungu huenda asikupatie kila unataka, lakini utajulikana hii dunia. Sikiza maneno ya Yesu. Yesu akawaambia hivi, mwana wa Adamu ana hata mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ana mahali pa kuweka kichwa, nakupea space. Ana mahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Adamu hakuwa na nyumba, hakuwa na mahali, alichekelewa na kila kitu. Na ni kwa nini Yesu Kristo aliruhusu mwana wake afanyiwe mambo kama haya? Ndio na sisi tukaweze kusoma kwamba ile njia yeye mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alipitia, na sisi ndio hiyo njia tunapitia. Hata kama tutafikia mateso yake, at least hata kama ni 1% tunapitia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki kuambia kwamba hapo mbele mambo yatakuwa nywee. I don't want to cheat you. Lakini mwisho wa safari mambo yatakuwa mema, mambo yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumikie tu Mungu, amua tu unamtumikia nani leo. Mtumikie Mungu na njia zako zote na kila kitu na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unatembea, wale ambao mnafanya kazi, let your light so shine. Wewe ni kando ambayo imeakishwa, huwezi ukaificha chini ya kitanda. You've already known the light. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnafanya biashara hivyo, kila mtu, hata kama una kazi au una nini, kuna watu wanakuangalia. Msingi wako isije ikatetemeka au ama ikatingisika. Bwana Yesu asifiwe. Acha msingi wako uwe imara katika mwamba ambaye ni imara, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na iko siku ya mwisho utaimba mzuri sana ukielekea mbinguni.
Hautayakumbuka hayo yamepita nyuma. Mungu atakufanya utasahau.